Naam bwana, katika video hii tutakwenda kuangazia kuhusiana na tetesi za mchezaji Simon Msuva ambaye anakipiga katika klabu ya huko Saudi Arabia, kukiwa na tetesi nyingi kwamba amemaliza mkataba wake na klabu hiyo kutoka huko Saudi Arabia, lakini kukiwa na tetesi nyingi sana kwamba baadhi ya vigogo hapa Dar es Salaam ambao wanajulikana kwa jina la Simba, Yanga pamoja na Azam wamevutiwa na nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo. Sasa katika video hii tutakwenda kuangazia kiundani kuhusiana na tetesi hizo na nini ambacho mchezaji huyo amekisema iwapo ikitokea ataamua kubaki katika ligi yetu ya Tanzania ya NBC Premier League. Sasa kwa upande ambacho ukijui ni kwamba Simon Msuva ni kwamba katika msimu uliopita hususan katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha Nasri Bin Nabi walikuwa na wamevutiwa sana kutaka saini ya mchezaji huyo ambaye alikuwa na mgogoro na klabu yake ya Casablanca ya nani huko Wydad Casablanca, na ikihusishwa sana kwamba mchezaji huyo anataka kutua katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Na katika msimu uliopita ni kwamba Dar es Salaam Young Africans kama wangempata Simon Msuva ni kwamba alikuwa wangepata mchezaji ambaye mzuri sana, kwa sababu ukiangalia katika msimu huu ambao umeisha jana ni kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans hawakuwa na winga ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga mabao matano na kuendelea. Mawinga wote ambao walikuwa nao katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans wengi walikuwa hawana, wamefikisha magoli matano kushuka chini, yani hakuna mtu ambaye ana mabao matano kwenda juu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo kama wangempata Simon Msuva angeweza kuwasaidia kwa kiasi chake. Na katika msimu uliopita kocha Nasri Bin Nabi alivutiwa sana mchezaji huyo, lakini pia matajiri GSM pia walihakikisha kwamba wanataka kumsajili mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo mwenyewe alikuwa na nia kwamba kutaka kwenda kucheza nje ya Tanzania na akafanikiwa kwenda kusajiliwa katika timu ya huko Saudi Arabia. Na msimu umeisha ni kwamba katika timu hiyo amekuwa ndio top scorer akifunga mabao 8 na hivi sasa mkataba wake umeisha. Kwa hiyo na ukiangalia katika upande wa Dar es Salaam Young Africans ni kwamba mpaka sasa hivi wamewapa mkono wa kwaheri mawinga wao matatu. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Dar es Salaam Young Africans walikuwa na shida sana na winga. Kwa hiyo kama wakifanikiwa kupata saini ya Simon Msuva itawasaidia sana, lakini ukiangalia pia Simon Msuva yeye ni Mtanzania, kwa hiyo itapunguza ile gharama ya mchezaji wa nje kumsajili ambaye atakuwa sio Mtanzania, lakini pia itapunguza ile idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanaweza wakaongeza mchezaji mwingine wa kigeni, kwa sababu Msuva ana quality kubwa sana. Na kwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africans wamehusishwa na kumsajili mchezaji Makabi Lilope wa huko Al Hilal. Kwa hiyo kama watashindwa kupata saini yao, wakipata saini ya Msuva watakuwa wamewini kutokana na quality ambayo Msuva anayo, kwa sababu ikumbukwe mara mwisho anatoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ni kwamba alikuwa ndio top scorer, amefanikiwa kutoa kiatu cha wafungaji bora mara mbili katika mwaka wa 2014 15 na mwaka 2016 17 akiwa na mabao 17 na ile mabao 14 ambapo waligawana kiatu cha ufungaji bora. Kwa ukiangalia katika takwimu hizo inaonyesha kwamba Simon Msuva ni mchezaji ambaye yupo na quality nzuri sana kuendelea ya kufanikisha klabu yoyote ambayo itahitaji saini yake, atakuwa na quality hizo na vigezo vizuri sana, pia ana uwezo wa kufunga. Lakini kumbuke hapa juzi mara baada ya mechi ya Taifa Stars alifanya interview mbalimbali kuhusiana na tetesi hizo, lakini akasema anaweza akacheza Tanzania katika klabu yoyote, mfano Simba, mfano Azam na Yanga pia. Lakini kwa upande wake pia yeye anasema anapendelea sana kuchezea katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba anavutiwa sana kuendelea kucheza katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo endapo mabosi wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi Said, pia kwa wadhamini wa klabu hiyo ambao wanajulikana kwa jina la GSM watafanikiwa kupata saini ya mchezaji huyo, itakuwa ni advantage kubwa sana, kwa sababu mchezaji huyo mazingira ya Dar es Salaam anayajua. Dar es Salaam Young Africans ashacheza timu hiyo sana na ana experience na ligi yetu ya Tanzania, ana experience na viwanja vyetu vya Tanzania, tofauti na endapo atapata mchezaji mwingine kutoka nje mpaka akija katika ligi yetu inabidi adapt vitu mbalimbali, akopi na mazingira ambayo hapa Tanzania. Lakini kwa sababu ni Msuva itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ni kitu ambacho amekiishi na ligi ameshaicheza, kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo tuendelee kusubiri nini ambacho kitatokea kama au mabosi wa Dar es Salaam Young Africans watafanikiwa kupata saini ya mchezaji huyo Simon Msuva ili kuendelea kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, na kama watafanikiwa kupata saini hiyo itakuwa ni jambo zuri sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Dondosha comment chini ya video hii, wewe unaonaje kuhusiana na hizi tetesi ni kwamba Dar es Salaam Young Africans watafanikiwa kupata saini ya mchezaji huyo Simon Msuva, au na utamani Simon Msuva asalie Tanzania kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, au unatamani Simon Msuva atoke nje ya Tanzania aendelee kubaki huko katika klabu hiyo ya Saudi Arabia aweze kupiga mpunga mrefu zaidi. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.